How do I trace land location using green card? Hapa ni Njogu Surveyor's office. Sasa wadau, civic education ni muhimu sana kwa sababu sometimes tuko na misconception mingi sana. Hakuna namna ambayo unaweza tumia green card kutrace shamba yako. So hebu nieleze the two dynamics. One thing, kama unataka kutrace shamba yako, the only thing kama shamba yako ni either kama iko na title deed, hiyo title deed tulisema iko na three things. Iko na title deed, name, approximate area, alafu kuna registry index map. Hapo ndipo tunanunua the registry index map, ama kama ni certificate of title ambao ni deed certificate, tunanunua ile survey plan iko na the geographical coordinates. Kutumia the geographical coordinates, sasa hapo ndipo tunaweza trace shamba yako. Umepatana? Sasa apart from that, sasa hebu nieleze pia green card ni nini. Green card, this is a, hii ni file ama ni karatasi ambayo iko kwa Ministry of Lands, ambayo kwanza ni confidential, ambayo iko na history yote ya hiyo shamba. Kama hiyo shamba imekuwa na watu 10, zote zimeandikwa hapo. Kama hiyo shamba ilikuwa na kesi kotini, imeandikwa hapo. Kama hiyo title deed ilitumika, title deed ya hiyo shamba ilitumika kuchukua loan, imeandikwa hapo. Kama title deed iliwahi potea, kama iliwahi fanya succession, details zote kutoka shamba ile wakati ilitoka kwa serikali mpaka saa hizi zote ziko pale kwa green card. Na green card si document ambayo inaweza accessiwa na yoyote. Those are confidential document, na mwenye yujaza hizo transaction zake ndio anaitwa the land registrar. Na huyo ni mkubwa mwenye anajazanga hizo transaction. So wakati huyu mfuasi wangu anakuja kuuliza how do I trace land location using green card, so hiyo hakuna namna. Nimekueleza the jinsi ya kutrace shamba. Shamba ni unachukua geographical coordinates pale kwa registry index map, unaweza kuzi nini, tunaweza easy extrapolate, alafu tu ni using AutoCAD Civil 3D tutaweza kuzitrace ama tutaweza kuziandika na tutapata the four persons coordinates zake na utaweza kusaidika. So hapa ni Njogu Surveyor, civic education ni muhimu. Nimeacha namba yangu hapo, kama una swali yote nipigie consultation, niko hapa, that is why niko hapa, that is why you follow me. Thank you.